Kichwa cha somo tulichopewa siku ya leo, kijana uwe hodari katika imani. Somo tulilopewa ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu 31 mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini nitaomba tusome Warumi 10:17. Nashabihiana na kichwa cha somo. Warumi 10:17. Tatangulia kusoma. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Niombe washirika mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana kuna nguvu imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni swali linalouliza kijana aliyoko mahali hapa. Unajivuniaje kuwa kijana? Bwana Yesu asifiwe. Ujana wako unautumiaje katika kanisa la leo? Kijana uwe hodari katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, kwa maana nyepesi tunaweza tukusema kijana uwe hodari katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujana wako ni majibu juu ya maswali watu walio nayo? Ujana wako ni msaada juu ya watu wanaokuzunguka? Ujana wako ni kielelezo juu ya Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako? Unamtambulishaje Kristo katika kazi unazozifanya? Uhodari wako unautumiaje katika imani uliyokuzwa nayo? Bwana Yesu asifiwe. Vijana tumekuzwa katika misingi ya kuelewa kanisa ni nini. Tumekuzwa katika kuelewa kwamba Kristo ni nani. Lakini je, tuko tayari kumtangaza Kristo juu ya kazi tunazozifanya? Tuko tayari kumshuhudia Kristo juu ya mazingira tunayopitia? Tuko tayari kumtambulisha Kristo kwamba ndiye yeye anayestahili kuabudiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mtaani kwako wanapokuona kijana wa kanisa la Arusha Road au wa kanisa mahali fulani, je, wanajivunia? Bwana Yesu asifiwe. Unapopita mtaani wanasema lione, lione hilo, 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 lione hilo. Au wanasema huyo kijana amefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wako wanajivunia nafasi yako kama kijana wao? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni maswali ninakuuliza, lakini jijibu nafsini mwako hapo ulipo. Jijibu nafsini mwako. Maisha yako kama kijana unayatumia kwa namna gani? Mtu yote asiudharau ujana wako, bali ukawe. Je, watu wanakudharau au watu wanajivunia nafasi yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lako linatambua nafasi yako. Unajua kuna nafasi unaweza ukawa kijana kanisani, lakini utakuja kushangaa hata mchungaji hakujui kwamba wewe ni mtoto wa nani. Kuna mtu amenisikia? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni nafasi nzuri kujitambulisha ni kijana wa Kikristo, lakini kanisa halitambui nafasi yako. Kusudi lako kanisa halilitambui. Ninaposema nafasi ya mchungaji kukutambua, iko nafasi ya kusema huyu ni Tumainieli Macha, ni mtoto wa Mzee Macha. Mzee Macha alikuwaga mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alitumika sana. Hiyo nafasi ukiona mchungaji wako hakutambui, ujue kuna mahali kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali zinapungua, amen, kuna roho zinakuja nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Uko vizuri kumtambulisha Kristo katika kazi yako? Ofisini kwako tukija kukutembelea tukakusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Are you comfortable? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinikiri nami nitamkiri mbele za Baba yangu. Kristo anasema yeyote atakayenikiri. Lakini maisha sasa hivi vijana, nilikuwa naeleza ibada ya asubuhi. Rafiki yangu mmoja nilienda kumsalimia, sasa ni sio rafiki, ni msharika ninayemfahamu kanisani. Nimeenda kumsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Ofisi fulani anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakunijibu amen. Alivyonijibu sikusikia ile amen. Nikasikia amen, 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 amen. Kumbe hata ofisi haijui kama yeye ni kijana wa Kikristo, japo ana jina la Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi unayotengeneza ushuhuda wako juu ya mazingira yanayokuzunguka. Amen. Amen. Ni nafasi wazazi wako wanakushuhudia. Jaribu kujitafakari kama kijana. Mzazi wako anajivunia kutembea pamoja na wewe barabarani? Mzazi wako. Chukulia tu hiyo picha. Hapa kila kijana anajua ana baba yake, ana mama yake, endapo wako hai. Lakini je, wanajivunia wanapotembea na wewe barabarani? Wako tayari kukutambulisha kabla ya wewe kutambulika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukatembea na kijana afu yani mzazi akaogopa kwa sababu kijana anaogopa ataongea nini Mungu wangu. Kuna nafasi unaweza ukapewa kuongea, mzazi akawa na wasiwasi, Mungu wangu Yesu, Yesu ruwa mrumioko, ataongea kweli? Kile atakachokiongea ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Jitafakari kijana, alafu urudi kwenye kichwa cha somo, kijana uwe hodari katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa sasa hivi tuko vizuri sana kukimbia ibada. Tuko vizuri sana. Mimi wanakaaga siti ya nyuma pale. Utashangaa vijana wanatoroka ibadani. Wanaenda wapi? Unakimbilia wapi? Nafasi uliopewa ya uhai ni nafasi ambayo unatakiwa ujue uhai wako umefungwa na kusudi ambalo Mungu amekuwekea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokimbilia, unakimbilia wapi? Unajua hakuna kitu kibaya kama kudharau hii madhabahu. Kuhani kwa Biblia, tukisoma kitabu cha Luka kwa historia ya Zakaria, Biblia inatueleza kwamba ilipokuwa zamu ya Zakaria kwenda kufukiza uvumba, watu wanasubiri majibu juu ya maombi. Nikimaanisha kuhani anapoingia madhabahuni, unatakiwa usubiri wewe kile kuhani anachorudi nacho, ikiwa ni jibu limekubaliwa au la limekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza wazi, na kusoma Agano la Kale walikuwa wanafungwa hadi kengele, kwamba kuhani anaweza kaingia madhabahuni, Mungu akashuka, kuhani asirudi. Kimaanisha kuhani ni sehemu wa kuongea na Mungu madhabahuni. Sasa kijana, umekuja ibadani, umechagua kabisa fungu la kushiriki ibada tarehe 2 mwezi wa 7. Alafu bahati mbaya unafikiria kwamba mishe unazoenda kuzitafuta mtaani ni zaidi ya madhabahu ambayo iko tayari kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa 3 wa Yohana 1:2. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya kama jinsi roho yako. Mafanikio yako hayajafungwa juu ya heka heka ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yako kama kijana hayajafungwa juu ya mishughuliko, tuseme mishemishe ulizo nazo. Mafanikio yako yamefungwa juu ya roho yako. Roho ikimtambua Kristo, Kristo anajitambulisha yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari siku za Jumapili tusije kanisani, lakini tuko tayari kusafiri kwenda Tanga kwenye marathon. Ni kanisa la sasa hivi hatuweki kipaumbele juu ya siku ya ibada. Tumeweka kipaumbele juu ya harakati za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Siku ya ibada ni siku ambayo Mungu anatakiwa azungumze na kile ambacho umekibeba. Kuna maandalio ya moyo ambayo unakuja nayo ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika ibadani, nina uhakika kile ambacho umekikusudia ni kuzungumza na Mungu. Kile ambacho umekusudia ni Mungu kuzungumza na wewe. Nafasi yako ya kutumika katika kanisa ndio utumishi wako ambao utaleta matunda juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa David Shayo. Yeye ana lafudhi ya Kichaga. Alikuwa ananiambia, unajua rafiki yangu Tumaini, kule mbinguni yani mimi huwa natafakari Mungu alivyokaa kule mbinguni ni kama amefunga feni. Kila mtu aliyoko hapa duniani ni feni. Mungu kule mbinguni anaangalia feni yako inazungukaje. Ikiwa feni yako inapepea vizuri, Mungu anasema iache hii feni ni pepe. Lakini ikiwa feni yako inazunguka kureche kureche, Mungu anamwambia Gabriel, zima hiyo feni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Gabriel, nenda kazima ile feni faster, zima hiyo feni. Nikimaanisha uwepo wako hapa duniani hauna tija juu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yeye ni mzabibu, lakini tawi lisilozaa anafanyaje? We ni tunda katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi moja unaweza ukakuta Mungu amelifunga kusudi lako katika hiyo nafasi, ambapo pindi utakapoitimiza hiyo nafasi, muda wako wa kuishi duniani ukawa umefikia kikomo. Kwa sababu Mungu alikuleta kwa hilo kusudi, na ukishalitimiza muda wako umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuna kusudi ambalo Mungu kakuleta hapa duniani kama kijana. Yani kipo kitu ambacho kanisa la Arusha Road kinakitegemea kwako kama kijana, ikiwa utaitumikia hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuko tayari sana kubeti. Tuko tayari, tuko vizuri sana kubeti. Na ni kweli maisha ya vijana sasa hivi ndivyo ilivyo. Tunatamani easy money, cheap money. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ya haraka haraka. Nilikuwa naeleza mfano, kuna siku moja nilimkuta kijana mmoja hapa hapa kanisani. Ibada inaendelea, lakini nikamwona ana chat na simu. Yuko na simu every time, busy busy chat na simu. Nikamfuata nikamwambia, bwana, kama uko ibadani zima simu yako. Ila kama unajisikia kutumia simu, naomba utoke nje. Kwa sababu unapokaa kutumia simu ibadani, ujue wa kushoto kwako unamkwaza hata kuwa kwenye ibada. Wa kulia kwako unamkwaza hata kuwa kwenye ibada. Yule kijana aliniambia, bro, baada ya ibada alinifuata akaniambia, bro, unajua pale umezingua. Mimi pale nilikuwa na make money. Una make money? How? Ambia bro, yani we ushaifahamu forex? Nikamwambia hapana. Ni nini? Akamwambia hii ni platform. Yani mimi nimetupia hela yangu afu ninaangalia namna inavyozaa. Yani akimaanisha yeye anachokiamini ni kwamba pesa kupitia hiyo platform anapata pesa kwa kile alichokiwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni sijui wengi mtakuwa mnazifahamu hizo. Lakini kusudi ambayo nilijiuliza, huyu kijana ukimuuliza juu ya maisha anayoyategemea hapa duniani, ikitokea muda wake Mungu akamuuliza mbinguni, nafasi aliyokupa hapa duniani kutumika, ulitumika kwa ajili ya nini? Kitu gani ulichokifanya kwa ajili ya Kristo? Atamjibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni kijana wa Kikristo, Fanya kazi. Nafasi ya kumtumikia Kristo haizuii nafasi yako kutumika mkono kwenda kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wako juu ya kazi za mikono yako ina uwezo wa kuwa kielelezo cha kuwavuta vijana wengine kuitafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuwa kijana wa Kikristo ukauza maandazi, lakini yale maandazi yakamtambulisha Kristo. Ninaeleweka? Una uwezo wa kuwa kijana katika kanisa ukauza mchicha, lakini kupitia ule mchicha wako vijana wakavutwa kuja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Maisha yako yakiwa ushuhuda juu ya kile unachokifanya, wapo wengi utawavuta. Mungu akifanyika lango katika mafanikio yako, wapo wengi ambao wanayangalia yale mafanikio na watamwamini huyu Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu sio ushamba. Sio ushamba. Kumtumikia Mungu ni fahari. Unapomtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Hakuna kitu kizuri kama kuheshimika. Mimi niwaeleze tu. Angalia wanasiasa wanapoitwa kwenye majukwaa, wakimwagiwa sifa, wanaposimama wanasimama wakiwa na matambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kuheshimika. Sijui naeleweka? Chukulia nafasi umekaa mahali alafu ghafla umeheshimika ukatambulika. Hakuna kitu kizuri. Sasa je, kutambulika duniani na kutambulika mbinguni, kipi chema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu juu ya kanisa la kesho. Mungu atusaidie, kwa sababu tunachokitamani kutumika katika kusudi ambalo Mungu ametutia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi ni sehemu ya kukuza karama na vipawa ambavyo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwa wazazi kwa sababu ninajua tuna uwezo wa kuwavuta vijana, lakini wazazi ni sehemu ya kuvuta watoto kuwaleta kanisani. Inapofika sehemu watoto tunawajengea misingi ya kiimani, ndipo sehemu tunahitajika pia kuwajenga watoto wetu katika misingi ya kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni sehemu la kukuza karama za vijana. Nilisema inawezekana kuna kauli utaitoa ikiwa umepata nafasi ya kuitoa mbele za madhabahu, na hiyo kauli ikatambulisha kusudi ambalo Mungu amekuletea hapa duniani. Inawezekana kuna nafasi ambayo kijana umepewa kipawa ambacho hata wewe hujakitambua, lakini kanisa likaja likakitambua, Mungu akakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni chumvi ya dunia. Mathayo 5:13. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Tunapofanyika chumvi ni sawa sawa na ondoa mantiki ya mapishi, weka mantiki ya ladha. Chakula kikikosa chumvi kuna kitu kinapungua. Ondoa kama umepewa masharti na daktari kwamba usitumie chumvi. Chakula kikikosa chumvi kuna ladha inapungua. Biblia inapotuambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia, ina maana sisi ni chachu au ni ladha ya kuifanya dunia kumtambua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mioyoni mwetu tunapaswa kulijenga kusudi la Mungu. Ni nafasi gani ambayo kijana una uwezo wa kupewa kanisani ukaitumikia? Ni nafasi gani ambayo unaona maishani mwako unacho kipawa ambacho kanisa linakihitaji na hujakionyesha? Kuna siku Mungu atakuuliza, nilikupa nafasi ya kusali Arusha Road, je, kwa hiyo nafasi uliitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie vijana. Mungu atusaidie. Kwa sababu tunayo neema ya kumjua Kristo, lakini tuna mashaka ya kumtaja Kristo. Hatujiamini juu ya Kristo tunayemtaja. Haleluya. Neno la Mungu likawe taa na mwangaza, Litufunike, lituangazie popote tunapopita. Haleluya.